Ati kitu ingine awkward yenye tuko na hapa yenyewe hapa ni ningeenda hivi.
Hawa vijana wa forex buy bot.
Kwanza mambo ya forex, naona tutatafuta siku tuongelele story za forex.
Niko na best yangu kadhaa wa forex, nitawaita.
Hata wakuje.
Lakini hawezi kuja.
Ah, mbona wasikuje kule wanaogopa watachoma ama.
Karibu biz. Wagwan champions, welcome back to the Aluta Chronicles podcast. My name is DINTON TRAVIS.
Alo, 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 welcome back. Nimewamiss.
Semaje, unasemaje?
Bana nilikuwa nimewamiss bedhe, nilikuwa nimewamiss sana. Nikasema acha leo nikam niongeleshe. Tukawiane hivyo. Si ndio?
Bana, kila siku jo nataka tuko tunapatia episode moja moja moja, hata ikiweza mbili, unajua?
Jo, kitu sure, kitu safi.
Njo.
Na hizo feedback zenyewe zinaendelea zikikam. Mimi nimezipata kadhaa.
Alafu na comment pia hapo comment section jo. Unatuambia ni aje?
Comment safi safi, yeah.
Kama jana tumewapostia ingine deadly sana, high school memories. Unatuambia tu rada part 2 pia inaingia.
Part 1. Yeah, keep tuned.
By the time hii video inafika YouTube, ndakuwa nimeweka part 2 hata 3.
Hiyo itakuwa ishaenda.
Unaona?
Vitu moto moto zinakaa. Vitu ziko stock, zimejaa.
Zote zinakam.
Space iko.
Share, share, usikose kushare jo. Ukiona imekubamba share na best yako, ambia cheki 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 ya mabuda.
Support youth for youth.
Youth for youth.
Youth for youth. Na pia nyinyi wazazi wenye mnatuona pia juu tumeona kuna wazazi pia wanatucheki.
Kuna wazazi?
Eh, kuiko.
Oh.
Kuna wazazi hapa pale pia wanatuona.
Big up parents. Big up.
Mtu follow, msubscribe.
Big up. Okay, nikisema parents, nacheki hata mimi sasa mimi ni Gen Z, but pia mimi niko na best wangu wazazi. So wacha tumie big up millennial parents.
Yes, Millennial, oh, specifically millennial parents wenye wanatuwatch na wanatupea support.
Na after millennial pia.
Thank you.
Those done.
Wanajitaga silent generation ama ni Gen X ama siwezi kumbuka.
Bro, sijui lakini wale nyi wenye hamtakai kuitwa wazee.
Kwa hiyo. Na hamtaki kuzeeka lakini nyinyi si vijana.
Kitu kaa hiyo.
Thanks for the support. Na pia mwende pale comment section. Jo, mtuambie, unajua pia ni poa mtu engage penye tunaweza rekebisha penye
Unasema Dins hii iko aje? Iko sawa lakini sound iko sawa lakini bravo
sound iko na shida. Tupee hata ideas kadhaa yenye tunaweza fanya tufanye to improve. Juu tunafanya juu yenyu pia.
Ni content gani unaweza taka kusikia kutoka kwetu?
Kusikia kutoka kwetu.
Unajua?
Kitu hata yote enjoy. Ama je, so leo mzing, leo rada topics.
Leo nilikuwa nataka nikuulize aje? Ushai scamiwa? Acha tuanze na hiyo ya kuskamiwa.
One, okay, nilikuwa nimebakisha hivi kiasi kuskamiwa.
Aha.
Actually it was way back nikiwa high school probably I think.
Aha.
Kwa tumeenda tao, tulikuwa na my mom. Na najua ataiona na atakumbuka.
Big up Mama Carl.
Story. Big up mom, nakupenda. So tulikuwa pale tao. Ndio niko na kabro kadogo kanaitwa Clyde. Big up. Najua pia unaonaga hata tukiwa na yeye yard. Nachukuaga tu remote TV pale na brother yangu mkubwa.
Sema wala.
Hata wewe kwanza nilibeta nikusalimie by the way.
Clyde nimegoteka.
Jo.
Nimegoteka sana.
So hiyo wakati I think alikuwa kitu class 3, 3 2 probably. Kazi sijakosea. So tulikuwa tunadaigi kumbayaga ka iPad, gari.
Gari. Oh. Pole.
Ka iPad.
Nimesnap.
So unajua zile iPad za watu hii.
Aha.
So alikuwa anataka iPad. So tulikuwa na hiyo pressure. Tulikuwa ile side ya Koja. Tulikuwa tunatoka Koja kwa auntie yangu. Kwa tumeenda think kumtembelea. Sasa tukipanda pale fire station, kulikuwa na dinga imepaka hapo kando, alafu imeweka label ya Safaricom. Ilikuwa Noah ya black. Nyinyi watu nyinyi.
Walikuwa
Hey, tumekuja tumesimama, mmoja amekuja ametuambia, hey, chagueni mastika yenye utapata, hiyo ni kitu ndio umeshinda.
umeshinda.
Mokoro akaniambia wewe chagua. Mimi na kierere, unajua sasa mimi sijai scam, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. So sikuwa nimerada.
Unasema ulikuwa unataka kuskamiwa. You was missing being scammed.
Me I was being scammed for real. Bana lakini ni sawa tu, ni labda economy penye ilikuwa imefikisha watu. Nikachagua birthday month yangu. Ilikuwa number 7. Birthday. Si month day. Date 7. Nikachukua 7. 7 wewe jua iliniletea iPad. Ndio ujue wenyewe stars zilikuwa zimealign hivyo siku hiyo siku ningegongwa. Tukiwa na Mokoro tungegongwa mbaya. Kuja hapo wakatupeleka hapo kwa gari. Na kulikuwa na wasee wengine kadhaa wengi, hata wazae, hata wazee. Mzee mtu amegonga 70, yani unataka kukon mzee amegonga 70.
Au huko ni hao watu huko wanaonaga age limit.
Unajua siku nilikaiva hata nikashtuka.
Utatandika hata nyanya. Hata nyanya mzee anang'arishwa.
Bana, angalia bana mtu una con bana.
So wakatuchomolea, ilikuwa iPad na katenje.
Aha.
Akatuambia so leo tunapeana na discounted prices. Ilikuwa inafaa kwenda for around 15K, 15 to 20K hapo. But hiyo siku alikuwa anatupatia na half, almost half the price. I think ilikuwa 9 9 10K. Mkoro akadungia mzae. Hiyo siku mzae hakushika simu. Akadungia Mwantis. Mwantis akamwambia nipatie dakika kadhaa nicheki cheki M-Pesa nione kitu nitakurushi. Juu alimwelezea hiyo situation yote juu ya mtu yeye anadai iPad na nimepata opportunity half the price na ni fair. Akasema sawa, akadungia mwankozi wangu fulani watao. Kiasi acha hiyo noise ipite. Kwa sawa. Watu wakomboka bado. Sisahau hivyo. So, tulikuwa wapi? Kwa Tenje, si ndio?
Akadungia sijui Mwantis.
Alidungia Mwantis, Mwantis akamwambia dakika kadhaa nicheki venye pesa inakaa, nione kitu nitakurushia. Sawa, akakata, kadungia Mwankos. Alikuwa anapiga mboka tao. Big up to him. Pale Tungsten. So kudunga tenje, Mwankos akamwambia ehe, ati ehe, wamekwambia sijui pesa ngapi, gari inakaaje, tukamexplainia nini nini. Akamwambia hata usitoe kwanza hata bob, nipe dakika moja nikuje. Unajua alitoka pale kwa stage za Mwina, RNG Plaza, Ronald Ngala Street.
Mfangano hapo. Aha, arrange. Ah.
Hapo kuna building inaitwa RNG. Akatoka huko mguu hadi pale fire station. Wewe hata kuongea na sisi kwanza. Alichukua tu hiyo box na hiyo simu akapatia wase na akatuambia twendeni hivi. Sisi tunashangaa sasa twende hivi na tunadai kuchukulia mtu hii iPad. Mwambia hapo bana mlikuwa mgongwe. Polite. Sasa hiyo ndio ilikuwa my first encounter, I think. Sikuscamiwa lakini we were almost being scammed. Na unajua kuscam mtu 10,000 ni pesa mingi mzee. Na ni around 4 or 5 years ago, I think.
2019 2020 huko.
Na huko 2019 20 2019 20 2019 2019 hapo.
Ujai patana na any other scenario apart from you?
Ya kuscamiwa? Sijai scamiwa. I think sijai. Of late sijaskamiwa.
Ya kutumia mtu do, mtu anakwambia nitumie do shughuli fulani wa fulani.
Hizo situmangi.
Alafu anaenda unaona.
Hizo nilito. Lakini nishaipata. Kuna app yenye nilishaituma do ilikuwa ya loan.
Hapo alone. Mbona wewe unatuma do badala wao kutumia?
Sasa si acha nikueleze, hata mimi nilikaa chini nikasema mimi wewe ni dogo moja una akili.
Hiyo siku akili ilikwambia today bro, today you're working alone.
Mimi na akili, acha nipumzike kidogo. Bana, wakina wasi zimeisha.
Mimi acha nijikate, acha ning'ade.
Nikachukua loan. Kwanza nika make sure nimeweka ile lower limit yenye najua haiwezi ninyima. Nikaweka hapo digits nini nini, sitasema specific. Ikanitumia message nyingine safi, your loan has been approved of sijui nini nini nini. So ile message hukutumia ikiapproviwa. Takuapproviwa, wakanitumia message wakaniambia for you to access these funds send a certain amount, ilikuwa 100 shillings for faster hiyo ku registeriwa hizo mavitu.
Mimi naona hiyo kwanza ni red flag ya kwanza. Kama mnakata do, nikate kwa hiyo do. Kama ulikuwa nitumie 5K minus nitumie 49.
Kata kwa hiyo do. Nilikuwa nimefikiria hivyo. Hata
Mbona nitumie tena do, unipe do?
nili accept hiyo message, nikaona hapana, ama wase wanadai kunichapa.
Ah.
Nika cancel. Kitu shetani tu akatoka penye ametoka, penye alikuwa ameketi tu akunywa chai, akaona kijana kuja hapa nikuonyeshe sasa nikupange.
Kuja nikule pesa yako leo.
Kuja leo nikule pesa yako. Akaniambia hakuna venye app unaweza download kwa Play Store na ikuwe ya maconmen.
Yenyewe hata mimi ingeninasa. Lakini hapana, sasa hivi vile nimeingia hii dunia, okay.
Si unaona? Okay, chances ya kupata app Play Store na ikugonge ni rare, si rahisi.
Sasa hivi naonaga hizo vitu ni real. Iko.
But nilijua hiyo siku inawezekana.
Inaweza
Nikatuma, nika click.
vijana wanajituma, vijana wanajituma.
Watu wajituma na sikupenda kwao, kuna mboka. Kuna kazi hapa nje. Sasa saa zingine unapata tu
Ukikaa mbaya Nairobi wewe ndio unakuwa kazi.
bana, wewe ndio unakuwa ofisi.
Uende ofisi ya mtu, ukizubaa kidogo unakuwa ofisi.
Ati alafu akasema ukwendaje?
Sasa si nika click hiyo message tena, ikaleta hizo option, tuma, so nika accept. Ikaniambia wait for 8 sijui to 10 hours. Hapo ndio nikajua, hapo sasa ndio nikaclick nikasema walai walai walai, usiniambie kenye nilikuwa nafikiria ni ukweli.
Ati wait for 8 to 10 hours.
8 to 10 hours wa process. Wa process, alafu watanitumia do kwa M-Pesa. Alafu hapo chini kwa app bado, app yao wakanipatia option B. Option B ni gani? Ama utume so mbili process iharake. Wewe jua nilikaa hivi nikajua wa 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 wa.
Walikuchezea psychology game. Alikupiga mind game moja hatari. Akajua wewe unataka hii do.
Kai.
Ulikuwa na okay, umesema hutaki kusema loan ulikuwa na apply.
Nilikuwaga tu
Walikuwa washajua wewe.
hapo nao walinipeleka na mtaratara.
Lakini walikutandika so mbili.
Ah, sikutumia so mbili. Sasa si ndio nilijua yenyewe so imeenda.
Oh, so ya kwanza ilizidi.
Sasa
Sasa kwambia ongeza so mbili ndio isikae hizo 8 to 10 hours.
sikia hiyo 8 to 10 hours.
Ndio sasa akili ikasema nimerudi shift.
Tuharakishe process. Nimerudi sasa, akili inaniambia sasa nimetoka vacation. Acha sasa nirudi kazi ya.
Wacha nikusaidie, acha nikuokole, nikutoe kwa rani, nikutoe rani.
Acha sasa nikusaidie, acha nikushow. Hivyo ndio ikaenda, so ikaenda hivyo. Nikaingia kwa app, sasa ndio nikaenda Play Store, nikaangalia kwa reviews. Wow. Hapo ndio nilijua yenyewe siko peke yangu.
Watu imetandika watu?
Kuna mtu alitandikwa 1500.
Hiyo na huyu jamaa mwenye akaniwa
1500. Na hadi wa leo bado hiyo app iko hapo.
wacha watu wa hustle. Wewe kuwa tu rada.
Kuwa tu rada. Ukipata scenario kama yenye nimekuexplainia, wewe jua unagongwa.
Mi naweza sema mi sijai, mi nilikoniwa na mtu najua. Okay, si kukoniwa.
Akiskamio.
Kuskamiwa. Hiyo ni kuskam ama hiyo ni conning.
Ni almost one on the same. Sioni kama kuna difference ati ile kubwa.
Boys alikuwa anauzaga matisho. Wewe kwanza ninakutaja wewe. Alikuwa anauza matisho.
Usichome, utaharibu biashara.
Ndaribu.
Unataka kuharibu?
Boys alikuwa anauza matisho. Ilikuwa ile enzi ni kitambo actually, hata nilikuwa high school, nilikuwa form 3 ama form 4. Ma 3D.
Ya, hizi za ma 3D. Kwanza by the way nazikumbuka.
Nazikumbuka gazeti zimechorwa majoka, cartoon bla bla bla.
Za safi safi na zilikuwa safi.
Boys ananiambia kwanza ni best yangu au ni link. Though best yangu hata hakujua hata nikuliendaje. Best yangu ni kabla mimi ni kulink na Morio. Mimi sijui Morio kumbe mambo yake kidogo iko left. Si mimi naambia nabonga na boys ananiambia, namwambia tutabuy t-shirt plain white. Namwambia mimi navaa sijui medium, navaa nampea size. Alafu ananiambia tuma dipo do fulani wa fulani. Ama pia tuma do yote. Si huyu so for example, si Carl ni mutual best nini mutual friend wetu ndapea Carl akuletee.
Ni wewe uamue.
Na si mimi nimekujua nimejua huyu jamaa through wewe.
Through mimi eh. So umejua jamaa through mimi.
So hakuna vile ataenda.
Eh.
Si ni mtumiaga, I think ilikuwa thao. Thao na datisho, siwezi kumbuka exact figure.
Ulituma like full amount.
Siwezi jua, sikumbuki.
Lakini uko baki na deni.
Nilituma full amount. Juu alinitumia mpaka picha amesha print actually.
Ulituma full amount.
Alikuwa asha print. Sijui mbona hakuniletea. I think aliprint mwingine akamwambia nadai.
Ikambamba. Akafika bei.
Akasema ufala cha ngare.
Na wale ulioshwa hivyo.
Nilioshwa jo na tukapatana naye na nikamwambiaga. Boys jo aliniambiaje? Mimi sikukumbuki.
Live live.
Okay, tuko ipatana tulikuwa tuna deal tu na tenje.
Yeah.
Lakini sinaona DP yako, naona status nakujua.
Sasa si msemi, si ati ni msee mlikuwaga mnapatana naye often ama ilikuwaga tu ni rare?
Ah, tuko ipatana actually. Tulipatana tu siku moja nikiwa na best yangu Tao. Ndo akaniambia ni huyu ule best ya ule boys wa matisho. Nikaenda nikamuuliza rada t-shirt. Sasa tulipatana naye after like sijui 6 months. Ndo tukaenda tukapatana ndo hakujificha, sasa ni block.
Miezi. So alijificha for 6 months.
Mbona ajifiche?
Wewe unajijua, wewe mwenye uliblock watu juu umepana pesa na tisho.
Sijui kama alikuwa anapiga hizo shughuli. I think tu ni mimi niling'araga.
Ama aliona ni mplain, unajua labda alionaga mnyonge,
Ni mimi anikali anagawa uli mblena, sijui alining'arishaga mimi. Mimi na sijui.
aliomoka tu na wewe.
Aliamua
Watu wamepangwa kutoka kitambo. Hii Kanairo bana ni nare.
bana, mimi na I think hiyo tu ndio inasema nishaioshwa.
So hujaipata na kitu ingine like ati kitu ingine awkward yenye ati uko na hapa yenyewe hapa ningeenda hivi.
Vijana wa forex buy bot.
Kwanza mambo ya forex, naona tutatafuta siku tuongelele story za forex.
Niko na best yangu kadhaa wa forex, nitawaita.
Hata wakuje.
Lakini huwezi kuja.
Ah, mbona wasikuje? Kule wanaogopa watachoma ama
Taharibu biz.
mkae rada. Si kila mtu ile forex yenye unajua si yenye kila mtu anafanya. Kila mtu anajua forex yake.
We, mimi ndakufunza, wewe kuja nikufunze. Nauza bots.
Na si za maji, marobots.
Nauza bots. By the way, niulize.
Eh.
Wewe ushaishi ukijiongelesha? Unajua kuna ile saa unasemaga. Kwanza mi ni ujiongelesha. Okay, sijui mtu akikushika ndo hapo hapo ndo kuna gana noma.
Ukiwa peke yako unaweza jiongelesha.
Ukiwa peke yako iko sawa, ukishikwa sasa tena naanza kuexplain nilikuwa naongea, nilikuwa najiambia ndaambia landlord, landlord, hii rent imedelay, badala ya kulipa date 5 leo, wacha nilipe date 12.
Ni normal. Unajiongelesha mbona? Oh, sasa hivi ndio ulikuwa umepanga kwenda kuambia landlord.
Mi sikuwa nimepanga bro, mi nilikuwa nishajiita mkutano tukadisagree.
Sasa umejita mkutano, lakini mkutano wewe na mwenye ukatokea fujo uko na yenyewe haiwezi.
Kukatokea fujo. Nitapiga tu landlord, tutapigana.
Nusu akaenda hivi, nusu akaenda hivi.
Hatukuelewana hiyo siku. Nimekaa tu, unajua saa zingine unajiongeleshaga unajiambia landlord sasa poa sana. Umejibongesha kitu kama hiyo.
Ku create scenario, ndio uone akisema hivi nita react aje.
Yaani ninaona itakuwa hivi. Nitakuta huyu jamaa hivi, nimwambie hivi, na muaddress hivi na atareply hivi. Otherwise tukipata na reality akosifanya hivyo, hataelewana.
Hiyo ni mtasumbuana.
Of which hata kwa mi, hata mimi nikijibongesha tu kuelewana hiyo saa, unajua?
Na unajua watu wako na kiburi. Landlord ako na kiburi yake.
Nilikuwa najiambiaga, landlord, nitalipa rent day fulani, nimechelewa, wacha nitukishe na wiki. Landlord akajam. Lakini unajua ni mimi najibongesha.
Kwa story, yani amejam kwa story na story ni yako.
Story ni yangu lakini amejam kwa story yangu.
Lakini amejam.
Amenishikiaje nare kwa story yangu?
Lakini unajua ma landlord saa zingine ukimbiza mtu bana. Unakaa hivi tu hata huwezi pumua. Landlord ako kwa shingo.
Lakini ya kujibongesha mimi nani ufanya?
Anataka tu pesa yake.
Hata nikitoka hapa naenda sasa ndio noma.
Ushaishikwa na msee?
Ukishikwa sio unakaa crackhead, unakaa mtu mental.
Ushai shikwa?
Nimeshikwa na mara kadhaa na besti.
Sasa yenyewe ulikuwa umeketi tu ukaamua like
Siwezi kumbuka hata topic ilikuwa, sijui, siwezi kumbuka ilikuwa mkutano juu ya nini. Nilikuwa meeting though.
na hizo meeting venye zikuwaga serious ni kikao.
Nikilock in, nimelock in.
Ni meeting ikianza kama ni ya 20 minutes haiishi before 20 minutes.
Bro, mimi unaweza niita na kuangalia lakini sikusikii.
Sikuoni.
Naweza kuwa nimekuangalia hivi na sisikii shit.
Mimi najua tunaweza pitana nayo hivi.
Na kuangalia tu hivi.
Umezubaa. Naona tu yenyewe ni statue inaniangalia. Sioni, sisikii kenye wananiambia. Mimi saa zingine hata tunaweza pitana na wewe na udhani ni madharau.
Bro, lakini ukishikwa ukijiongelesha waga aibu. Usishikwe, wewe usishikwe. Najua si mimi pekee nijibongesha.
Mimi
Mimi nishai kushikwa ukijibongesha.
nilikuwa nataka niambie mimi na wewe umenishika, umenipata.
But wewe unakuwa poa.
Kwani nakaa mgonjwa?
Ah, okay, si hivyo. Umemeza dawa.
Sasa unataka kusema tu unatembea na chizi huku.
Wewe ni cheese.
Hiyo siku
Nimekushika mara kadhaa. Umejita mkutano hamjaelewana.
bana, unajua saa zingine shetani anataka hivi na Mungu anataka hivi. Mna collide hapa katikati.
Mbona tucollide? Enda na njia ya Mungu, hatufai kucollide. Ama pia ama kuna masaa pia unaabudu shetani part time.
Okay.
Ama why are you colliding?
Sasa wewe unataka unaona venye sasa umeanza kuchoma.
Wana collide aje? Si unaenda na side ya God ama mimi sijaelewa hiyo statement.
Sisi wewe hujaipata kashetani kanakwambia ufanye hivi.
Mimi sijai.
So hujaifuata kashetani fulani.
Ni ujinga tu yangu itaniambia fanya hivi.
Hiyo ujinga ndio kashetani. Kweli hiyo ujinga ndio nini?
Mkisema ka shetani na ka
Shetani na ujinga unajua ni kitu moja.
Ai.
Ama unataka kusema shetani, lakini shetani ni very smart kukuliko.
Sasa shetani ametokea wapi kwa hii conversation?
Wewe ndio umemleta.
Mimi so umesema thoughts zako na shetani zikakutana katikati.
Zika collide. Hiyo siku kwanza unajua kulikuwa na jua. Unaona hii sola yenyewe iko kwanza sasa hivi bana.
Ai, sola ni mbaya hiyo, sola watu wana chizi.
Hii sola inakupiga bana. Hiyo siku nilikuwa nimetoka, I think. Nilikuwa nimetoka mbali. Huko Umoja Wana ama ilikuwa gana huko. Nimetembea sola imewaka. Na nime